That other crowns people may given for the persecution,
Kwa sababu ya maumivu fulani,
just for the affliction,
kwa sababu ya changamoto fulani.
just for the things which are going wrong.
Narudia kusema,
I'm repeating to say,
taji linaweza likawa na maana kwa yule anayelitoa kwako, linaweza likawa na maana nyingine. Umeelewa vizuri?
a crown may have a meaning to other person.
Zawadi inaweza ikawa na maana nyingine kwa yule anayetoa kuileta kwako.
A gift may also have other meaning for that person who just give it to you.
Kwako inaweza ikaonekana nzuri, lakini kwake ilikuwa ni mbaya kukuharibia kitu fulani.
For you it may be good, but for him or her it may be like a bad,
Mbaya zaidi,
bad thing.
wengine mlizawadiwa mpaka nguo za ndani.
Other people were given,
Mbaya zaidi, wengine mlizawadiwa mpaka zawadi ambazo hampaswi kuzawadiwa.
and others were also being given gifts which you are not supposed to get.
Nataka nikwambie, inawezekana hiyo ndio ilizuia uzazi wako,
I want to tell you, this is what may make you to not give birth.
lakini kwa neema ya Kristo umewekwa huru leo.
By the mighty name of Jesus.
Haleluya. Endelea Christina. Wakamvalisha taji ya miiba. Ndiyo. Rudia hapo, usikatabawa kabisa.
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau,
Wakamvika vazi la rangi ya zambarau.
wakasokota taji ya miiba,
And they clothed him with purple and planted a crown of thorns
Ndiyo.
wakamtia kichwani, wakaanza
Ndiyo.
and put it about his head
kumsalimu, "Salamu, Mfalme wa Wayahudi."
and began to salute him, "Hail, King of Jews."
Salamu mfalme wa endelea mbele.
Wayahudi.
Eho, continue.
Wakampiga mwanzi wa kichwa.
And they smote him on the head with a whip.
Amevalishwa taji ya miiba.
So they just planted a crown of thorns.
Lakini bado wakampiga na kitu. Kwa hiyo ile miiba ilikuwa inaingia kichwani.
But they still smote him on the head with a whip.
Unajua ina maana gani?
So do you know what does it mean?
Kuna mataji mengine huwezi ukayapata bila maumivu.
There is other crown. There is other crown you won't get until you get some pain.
Wakristo wanasemaga yote alimaliza Kalvari.
Many Christians say that all are finished in Calvary.
Nakwambia Yesu hajamaliza, ndio maana Roho Mtakatifu yuko ndani yako.
And I tell you that the Lord Jesus has not finished yet.
Ingekuwa yote amemaliza, makahaba wasingekuwepo duniani.
If it could be that all have been done, there could be no another woman.
Yeye alikuja kufungua mlango wa wanadamu kuingia mbinguni.
He have just come to open the door for human to be into the heaven.
Lakini Roho Mtakatifu amekuja kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi kuingia kwenye huo mlango.
But the Holy Spirit have just come to help you, for you to be in that door.
Hauwezi kuingia kwenye huo mlango
You cannot be in that door
bila maumivu,
without pain,
bila jasho, bila kilio, bila kusaga meno.
without crying, without grinding your teeth.
Haleluya.
Hallelujah.
Umenielewa vizuri? Wakristo wanapendaga vitu vyepesi vyepesi.
Many Christians like simple things.
Anapenda aje umtabirie, umwekee mikono, umfariji kwa kumwambia umeshinda.
Many Christians like to be prophesied and just give them a hand on, make a hand on their head and tell him that you have already won.
Hayo maumivu unayopitia,
So that battle in which you are just passed through,
Mungu ameruhusu yapitie.
God has just made you to pass it.
Kwa nini ameruhusu yapitie?
Why have He made you to pass through?
Ili ukishinda upokee taji.
In which when you win, you receive a crown.
Baada ya kupokea ile taji ya maumivu,
When you just receive that crown of pain,
Yesu aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi,
Jesus just sat on the right hand of God,
na jina lake linahubiriwa hata leo.
and his name is just being,
Haleluya. Ili mtu awe rais,
in which a person may be easy.
lazima kuweko na uchaguzi,
It must be a choosement.
lazima kuweko na kampeni,
There must be a campaign.
lazima wawepo wenye kukukosoa wewe ambaye ni mgombea mwenzake.
There must be a people in our opposing side who may oppose you.
Ukiona mpaka anakalia kile kiti cha urais,
When you see just a person sit on the presidential seat,
maana yake kuna taji ameipata,
there is a meaning that there is a crown I have got.
na hiyo taji ameipata baada ya maumivu ya matusi mengi.
And that crown you have just received after many abuses.
Trump wakati anagombea urais
Trump, when he was just on the presidential seat, he was shot by God.
alipigwa risasi. Alipigwa nini? Ile risasi ikapita masikio, you know?
But that shot just passed through a ear.
Lakini leo ni rais wa Marekani.
But this time he's just a president of US.
Hauwezi ukaitwa mshindi kama hujashindana.
You cannot
Na katikati ya kushindana kuna maumivu. Pigie Yesu makofi.
be called a winner without winning. And that,
Kwa hiyo ili upokee taji usiku wa leo, lazima kuna mahali ulishindana.
so if you want to get there is some
Kama umekuja hapa hujashindana na chochote kile
if you have just come and not competed at all,
na haujashinda kwenye eneo lolote lile,
and you have not just win at any,
hauwezi kupokea chochote kile.
you may not receive anything.
Taji ni maalumu kwa wale ambao wameshinda.
Crown is just a special for those who have won.
Haleluya.
Hallelujah.
Narudia kusema,
And I repeat to say,
ili Yusufu aingie kwenye ufalme,
when
ili Yusufu aingie kwenye ufalme,
Joseph must have to enter to the kingdomship,
ilimbidi ndugu zake wamkatae,
it was supposed all his relatives to make him aside.
ilimbidi ndugu zake wamuuze.
It was supposed like his relative to sell him as a slave.
Baada ya kuuzwa,
After being sold as a slave,
vita nyingine ikaibuka
another war just began.
katikati ya kazi aliyokuwa anaifanya,
In the middle of the war on which he was just doing.
akaingia jela.
Then he went to prison.
Mapambano yanaendelea.
So the competitions continued.
Alivyoingia jela,
When he entered to the prison,
Mungu akatumia kipawa cha Yusufu ambacho aliweka ndani,
God used his talent in which he just imposes in it.
kile kile kipawa kilichowafanya ndugu zake kumuuza,
And that talent which made so that when he was sold,
Mungu akakitumia kile kile kumtoa jela.
that talent was used, God used it to make him out of prison.
Watu hawajui kwa nini unapigwa vita.
Many people don't know why are they going under war.
Unapigwa vita kwa sababu ya ulichokibeba,
You are going under war because of something great which you have just carried.
na ulichokibeba
And what you have carried,
kimetoka direct kutoka kwa Mungu,
and it has come directly from Jesus.
na hicho ndicho kina uhalisia wako,
And that is what which are the real image of you.
na hicho ndicho kina majibu yako,
And that is what you have answers of you.
na hicho ndicho kina uhalisia wa wewe ulivyo.
And that is that what is have the real image in you.
Unapigwa vita kwa sababu ya ulichokibeba.
You go under war because of that which you have just carried.
Yusufu alipigwa vita
Joseph was just going under war because of what he had just carried.
kwa sababu ya alichobeba, na wewe unapigwa vita
And you were just going under war because of what you have carried.
kwa sababu ya ulichokibeba. Hakuna anayepigwa vita
There's no anyone who's just going under war
ambaye hana kitu chochote.
who just doesn't have anything.
Siwezi nikakuibia nyota kama nyota yako sijaipenda.
I can't just tell your star. If I didn't like you,
Siwezi nikafunga uzao wako,
I can't just close you.
siwezi nikafunga uzao wako
I can't just close you to bear star.
kama sijagundua kwamba utazaa watoto watumishi.
If I didn't know that you can just carry children who may be servant of God.
Narudia kusema,
I repeat to say,
Yusufu alipigwa vita na watu wa ndugu zake, familia yake,
Joseph just go under war
kwa sababu ya kipawa cha kufasiri ndoto na kuona maono.
because of the talent of translating dreams.
Na wewe unapigwa vita
And you are just going under war
kwa sababu ya kipawa ulichokibeba.
because of the talent in which you are just undergoing.
Lakini kwa neema ya Kristo,
But in the grace of Jesus Christ,
Yusufu alishinda.
Joseph will.
Alikubali kuingia gerezani.
He just accepted to go to the prison.
Mungu anamuona.
God has just seen.
Sio kwamba Mungu amemwacha Yusufu.
It's not just because Jesus left you, Joseph.
Mungu alikuwa yuko na Yusufu.
God was just among Joseph.
Ndugu zake wanamuuza, Mungu anaona.
Their relatives just sold Joseph, but Jesus sold.
Ndugu zake wanaenda kudanganya kwa baba yake, Mungu anawaona.
And their relatives just want to deceive their father, but God saw that.
Wanamsema vibaya, Mungu anawaona.
They spoke badly to him, but Jesus saw them.
Wanamsingizia, Mungu anawaona.
They just deceived, but Jesus saw that.
Wanamtukana, Mungu anawaona.
They abused, but God also see that.
Hakuna mahali maandiko Anasema Mungu akamwambia Yusufu, tulia.
There's no any other ways just saying.
Mungu alikaa kimya,
Jesus just kept quiet.
alimtaka Yusufu apambane hiyo vita,
He wanted Joseph to fight for that battle.
kwa sababu kuna crown ya kifalme inamsubiria,
That's just because of the crown.
kwa sababu kuna taji ya kifalme inamsubiria.
And there is a king crown.
Haleluya!
Hallelujah.
Alivyoingia kwenye ile gereza,
And when he entered to that prison, and
kile kile kipawa ambacho kimetumika na Mungu
that talent which was used by God
kuwatia wivu ndugu zake
to make jealousy on their relatives
na kusababisha ndugu zake wamuuze,
and make their relative to sell him,
kile kile kipawa
that talent,
Mungu akakitumia kumtoa gerezani
and God made him to make out of
kupitia hicho hicho ulichokibeba.
So with that which you have just carried,
Mungu anaweza kukitumia kama silaha kumpiga adui yako.
God may just use as a weapon to make your enemy go.
Mungu akitaka mpige adui yangu mimi,
When God just make my enemy to, who want to fight my enemy,
anatumia neema ya kinabii aliyoweka ndani yangu.
he may use the prophetic grace to fight.
Kuna wakati Mungu hutumia ulichokibeba.
There is the time when God uses what you have just carried.
Mwambie jirani, unalialia sana, ungejijua wewe ni nani, ungemtukuza Mungu vitani.
Tell your neighbor, you just cry too much. If you could know who you are, you could just praise the Lord.
Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Mtu mmoja aliota ndoto kwenye hilo gereza,
One person just dreamed
akaenda kumhadisia Yusufu.
and just go and storize to Joseph.
Yusufu akamfasiria.
And Joseph just translated.
Wa pili akaenda tena,
And the second one go to Joseph.
na hao wote walikuwa wanafanya kazi kwenye ufalme.
And those were just doing in the kingdom.
Yusufu akawafasiria,
And Joseph translated.
alafu akawaambia mnikumbuke, lakini bado hakukumbukwa.
And just tell them that, remember me. And they never remembered it.
Walivyotoka
And then when they were just out, they just forgot it, Joseph.
walimsahau Yusufu, walimwona hana maana, mwache aishie gerezani.
They saw like he had no meaning. You just left him to be in prison.
Hata wewe kuna watu uliwaombea wawe matajiri,
And you also, there is a people who you just prayed for them to be rich.
walipiga magoti kanisani kwako,
They just go underneath.
ukawatamkia baraka,
And you just said blessing to them.
ukawekea mikono, milango ya fedha ikafunguka.
And you put a hand to them. And the money door opened.
Wanaishia kusaidia wengine ila sio wewe, na unawajua.
And they ended helping others and not you. And you know them.
Kumbuka Mungu anawaona,
Remember, Jesus see them.
na Mungu amekuacha, hapana hajakuacha,
And Jesus never leave you. No.
na Mungu ameruhusu, ndio ametaka iwe hivyo.
And perhaps Jesus just left it, let it be.
Yule alivyofika kwenye ufalme alisahau Yusufu,
So that man, when he came to the kingdom, just forgot Joseph.
na Yusufu alimwambia unikumbuke.
And Joseph told me, remember.
Yusufu alikumbukwaje? Pale mfalme alipoota ndoto.
Joseph, he just remembered when he just dreamed.
Mfalme alipoota ndoto,
When the king just dreamed,
yule mtu ambaye alitoka gerezani
and that person who were out of the prison,
alikuwa anajua kabisa yuko Yusufu anaweza kutafsiri,
and he just knew there is Joseph in the prison who can translate the dream.
lakini alikaa kimya mpaka waganga wanaingia.
And he was just quiet until the sorcerers were,
Alikaa kimya mpaka wasoma nyota wanaingia.
and he just kept quiet until other sorcerers and
Kwa nini bado shetani anazuia Yusufu kutoka jela?
but why? Satan just don't want Joseph to be out of it.
Lakini wakati wa Mungu ulivyofika,
But when the time of God reached,
Mungu akakamata kinywa cha yule aliyetoka jela.
God just take the tongue of that man who was out of prison.
Aliyetoka jela akajikuta anaropoka kwa mfalme,
So that one who was out of prison, he just to the town.
sio kwa sababu ya upendo wa yule mtu.
It's not just because he loved.
Angekuwa na upendo angemtoa jela miaka mingi sana,
If he could have a good heart, he could have been removed Joseph from the jail.
kwa sababu Yusufu alishamwambia ukitoka unikumbuke,
Because Joseph told,
ila alikaa kimya.
But he just kept quiet.
Angemtoa miaka mingi sana, ila Yusufu aliendelea kukaa jela.
He could remove him in many years, but Joseph remained to be in jail.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kinywa kilipokamatwa
And that time when was just caged,
katikati ya kikao cha mfalme,
in the middle of the meeting of the king,
baada ya waganga wazoefu kushindwa kufasiri ndoto ya mfalme,
and after those sorcerers who didn't be enabled to translate the dream,
baada ya wachawi wazoefu kushindwa kufasiri,
but after experienced sorcerers didn't succeed to translate the dream,
Mungu akaweka kitu ndani ya kinywa cha yule aliyetoka jela.
so God just put something into the mouth of that person who was out of jail.
Katikati ya mkutano,
So in the middle of the meeting,
mfalme akiwa amesimama mbele
the king was just in front of the meeting.
akisubiria majibu ya kutafsiriwa ndoto yake,
He was just waiting for the answers of his dream.
wote walisema wameshindwa.
All of just said,
Waganga walisema wameshindwa, wachawi walisema ameshindwa.
all of just failed. Sorcerers said they,
Akasimama mtu mmoja kutoka huko,
and there's one person who stayed.
yule mtu ambaye alitokaga jela,
That person was out of jail.
akajikuta anasema, yuko mmoja nimemwacha kule jela,
He just made himself say that there is one person who is in the jail.
nimemwacha kule gerezani,
I have just left him to the jail.
anaitwa Yusufu.
His name is Joseph.
Mfalme akasema, kanileteeni hapa.
And the king said, go and bring him to me.
Ndio mwisho wa Yusufu kukaa jela.
And that was the last time of Joseph to be in jail.
Kile kile kipawa kilichomfanya Yusufu auzwe,
That talent which made Joseph to be sold,
akosane na ndugu zake,
to be against his relatives.
ndio kile kile kipawa
Is that talent
kilichomfanya Yusufu atoke jela,
made Joseph to be out of jail.
ndio kile kile kipawa kilichompa Yusufu uongozi na ile taji kutoka kwa mfalme.
It's that talent that is which made him to be crowned.
Baada ya mfalme kufasiriwa ndoto
After the king be translated that dream by Joseph,
na Yusufu, mfalme akasema, ninakuweka kuwa waziri mkuu kwenye taifa hili,
so the king said, I want to make you the prime minister in this city.
utasimamia kila kinachoendelea.
You will just be ministering all things which are continuing.
Akavalishwa mavazi mapya kama Kristo Yesu na taji ya ushindi.
And he was just wearing good clothes like Jesus Christ.
Na Yusufu kuanzia hapo umaskini bye bye.
And by that time, Joseph, he said bye to the poor.
Na hicho hicho kipawa kilichomuingiza kwenye ufalme
And that talent which made him to be in the kingdom,
kikampatia heshima kwa ndugu zake waliomdharau.
it made respect to his relatives who are just against.
Kutokana na kile kile kipawa kilichofasiri njaa inayokuja,
Because of that talent which just translated the dream of concerning to the hunger,
kilichofasiri miaka ya njaa inayokuja,
which translated the hunger in the coming years.
njaa ilipofika
When hunger came,
ikawagusa mpaka ndugu zake.
and when hunger came, it just touched until his relatives.
Wakati ndugu zake wanataka kuiendea Misri kutafuta chakula,
And when he is or her relatives went to find food in the kingdom,
walisahau Yusufu yuko kule na hawakujua taarifa zake kabisa.
they just forgot that Joseph was there and didn't know any information.
Walipoenda Misri pale
And when just go to Egypt,
wakakutana na Yusufu bila kumjua kama ni Yusufu, kwa sababu amekuwa sana.
they didn't know anything about Joseph when they just reached.
Adui anaweza akakutendea ubaya
Enemy may just do anything bad to you and just forgotten that he has done bad to you.
na akasahau alichofanya kwako, lakini anayetendewa ubaya
But that who have just been
huwa asahau alichofanyiwa.
never forget that bad.
Ila adui akishakufanyia ubaya,
But when an enemy just doing something bad to you,
ukianza kutembelea gari na maisha mazuri, anakuja kwako kama amesahau alichokufanyia.
yeah, when you just start using good car, I'm just remembering,
Ninakumbuka kwa jina la Yesu. Pigie Yesu makofi.
Clap for Jesus Christ.
Wakaenda ndugu zake mpaka Misri.
So they just went his relative until Egypt.
Kwa ajili ya kuomba msaada wa chakula.
so that they can just get any help for the food.
Wakakuta Yusufu ndio kiongozi pale,
So they just met Joseph is the leader there.
na alijua kabisa hawa ni ndugu zangu, ila wao hawakumjua,
And he just knew these are my relatives, but the relatives didn't know this is Joseph.
kwa sababu wao walikuwa wana njaa na walikuwa ni maskini kuliko Yusufu.
This is just because his relatives, they were hungry for food and they were just poor.
Mchawi aliyekoroga usizae,
That which make you didn't get a child,
siku utakapopata watoto,
when you just bear a child,
ukienda na hao watoto pale kijijini,
when you just go with those children of yours, he just forget that it's just you came that
huwa anakusahau kama ni wewe aliyekoroga, alafu utamkumbusha ndio mimi na wewe ni mwanangu Zubeda.
You will just remember, it's me and it's my child together.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawakujua. Yusufu akawapa chakula, akawapa
So they didn't know anything. Joseph just gave them the food.
kile kile kipawa kilichompa maumivu Yusufu,
That talent which made Joseph go under pain,
Mungu akakitumia kile kile kumpa furaha.
God just used that to give him happy.
Kile kile kipawa kilichomdharaulisha,
And that talent which made Joseph to be against his relative.
Mungu akakitumia kumheshimisha.
And Jesus used him to respect, to be respected.
Tunajifunza nini hapo?
So what did you learn from there?
Crown haivalishwi kwa watu wazembe.
So the crown is not for the lazy people.
Taji halivalishwi kwa watu wazembe.
The crown is not for the lazy people.
Linavalishwa kwa watu ambao wameshindana na kushinda.
So it may just be wear by those people who have just competed and win.
Kuna kushindana na kushinda.
There is competing and there is winning.
Kuna wengine leo hawezi kupata
There is other people may not receive
kwa sababu wako kwenye kushindana na hawajashinda.
because they are in competition and they are not winning.
Lakini kuna wengine wamevumilia,
But there is others who are just going under pain.
anakuja kanisani anaombewa bado mtoto hapati,
And there is others who have just go under pain and come to church for a child, but he never gets.
lakini bado anakuja tena.
But still, he just come again and again.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano.
First year, second, third, and fourth, and fifth.
Abraham alitafuta mtoto kwa muda mrefu,
Abraham just find a son for
kwa muda mrefu,
a long time
na mke wake Sara, lakini hawakupata.
with his wife Sarah, but they didn't get.
Walikuja kupata wakiwa wazee.
But they got when they were just old.
Kwa nini wakiwa wazee? Walishindana wakashinda vita.
Why they just got a child when they were old is because they fight for the battle.
Mungu ili akuvalishe taji
If Jesus wants to make you wear a crown,
lazima ushindane na kushinda.
you must compete or win.
Ndio maana mbinguni pia kuna mataji.
And that is because in heaven there is crowns.
Lile taji ambaye mtu mzinzi,
That crown you is not for the other people who are committing adultery.
avai mtu mwongo lile taji,
It's not to people who are just deceiving, making lie.
avai mtu mzembe lile taji.
It's not for the lazy people that crown.
Maandiko yanasema
And the Lord just say,
tangu siku za nyuma
in the last days,
hata sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu.
even now, and the kingdom of God is for the powerful people.
Kama una kiwango cha nguvu
When you just don't have the quantity of the power,
hauwezi kuingia mbinguni.
you cannot go to the heaven.
Ili uingie mbinguni
For you to be in heaven,
lazima Yesu akukute na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Jesus must meet you with the power of Holy Ghost.
Kuna watu wanakuja kanisani lakini wanatoka empty.
There are many people coming to the church, but they're still going hawana kitu.
Unawasindikiza wenzako,
You are just escorting other people.
hautaingia mbinguni.
You will not go to heaven.
Mbinguni wanaingia wenye Roho Mtakatifu.
In heaven, they're just going people with Holy Spirit, people with power.
Mbinguni wanaingia wenye nguvu. Haleluya.
Hallelujah.
Nisikize kwa makini sana.
Listen, be careful.
Na ili uipate hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu,
For you to get that power of the Holy Spirit,
kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu ni miongoni mwa mataji,
for that power of the Holy Spirit is among the crowns.
Lazima ukubali kuikana dhambi.
You must say no.
Lazima ukubali kujitenga na dini uliotokaga.
You must say, you must be against your religion in which you were.
Yes. Lazima ukubali kukana tabia ulizotokaga huko kwenu
You must say no to those behaviors for which we are coming with them to your home.
ili upokee nguvu.
For you to get the power.
Lazima uikane imani ya zamani ambayo haitokani na Yesu.
You should say no to the ideologies in which they you.
Kwa nini haupati Roho Mtakatifu?
Why are you not getting the power of the Holy Spirit?
Na Roho Mtakatifu ni miongoni mwa mataji.
And the Holy Spirit is among the crowns.
Ni kwa sababu wewe unataka majibu,
It's because you want answers.
lakini taji la Roho Mtakatifu lipo.
And that crown of the Holy Spirit, you don't want it.
Na Yesu anasema hivi, ukinipenda utazishika amri zangu.
And Jesus said, if you love me, you will get my commandments.
Oh, hawapokei nguvu ya Mungu
You just don't receive the power of Jesus because you don't love Jesus Christ.
kwa sababu hawampendi Yesu. Na ishara kuto kumpenda Yesu
And the sign in which shows that you don't love Jesus Christ
ni kuto kufuata amri zake na sheria zake.
is for you not follow his commandments.
Ukiona mtu anapokea nguvu,
If you see just a person receives power,
ujue ndani yake anampenda Yesu.
you see that inside him or her love Jesus Christ.
Kumpenda Yesu sio kumwambia na kupenda.
To love Jesus Christ is not saying I love you.
Kumpenda Yesu ni kuishi neno lake na matendo yake.
To love Jesus Christ is to say yes his commandments and his ways.
Kwa hiyo wengi
So many people
wafikiria utaenda mbinguni.
see that you go to heaven. No, you won't go to heaven.
Wengi.
You never go to heaven.
Ili uende mbinguni
So if you want to go to heaven,
lazima uwe na nguvu.
you must have power.
Na hiyo nguvu ni miongoni mwa mataji ya Mungu.
And that power is among those crowns for God.
Anasema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake.
And he says, you should want God with always your power.
Na ili upate nguvu za Bwana
So if you want the power of God,
lazima uache uzinzi.
you should stop committing adultery.
Lazima uache uasherati.
You should not sin.
Lazima uache chuki kwa jirani yako.
You should stop sinning.
Lazima uache uongo unaofanya.
You should stop deceiving other people.
Na lazima uache mabaya yote ambayo Mungu amezuia.
And you should stop all bads in which Jesus has
Usipoyaacha hayo,
If you didn't leave those things,
Mungu akikuangalia anaona unamchukia.
when God just see you, this is just, you are not loving.
Kwa hiyo ukiwa katikati ya ibada,
So when you're in the middle of the mass,
Mungu akiwa mbinguni,
when God is in the heaven,
akiwa anataka kutuma malaika wake kwa ajili ya majibu ya hiyo ibada,
when he just wants to send his angel for the answers of that mass,
Mungu anachungulia mioyo ya watu.
God penetrating, seeing his eyes in that.
Akiangalia roho yako na moyo wako,
When he sees your heart
haujaja kanisani ili kubadilishwa tabia zako,
and see that you have not come to the church to change your behavior,
kwa sababu yule anayetaka kubadilishwa asili ya dhambi ndio anayempenda yeye.
for that who just want to be changed by God to stop sinning is one who loves God.
Wewe umekuja kanisani kwa sababu unataka mchumba au mke wa kumwoa.
You just come to the church for you want to just get a spouse or just a woman.
Utashuhudia wengine wakipokea nguvu, alafu utaangalia angalia tu.
You will just see other people receiving power and you just be looking.
Wewe nikwambie, Roho Mtakatifu ni miongoni mwa mataji kutoka kwa Mungu.
Let me tell you, the Holy Ghost is among the crown in the heaven.
Nguvu za Roho Mtakatifu ni miongoni mwa mataji kutoka kwa Mungu.
The power of the Holy Ghost is among the crowns to the God.
Na hili taji huwezi ukalipata
And this crown you will never get
kama kuna tabia hujaacha.
if there's a behavior
Lazima uishinde dhambi
You should win the sin
kama Yusufu alivyoshinda, alafu unapata hilo taji.
like Joseph when win it. And then you just get the crown.
Kwa hiyo mwingine anasema, mbona yule mtumishi akiwa anahubiri tu anapokea nguvu?
And other people say that Why that man of God just received the power when he's just preaching the word of God?
Shakatele. Ndani yake kuna dhambi ameishinda, ndani yake kuna kiwango cha upendo anacho.
Inside of him there is a sin which have just and he have just of love in which
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamfanya anavyotaka, anytime anavyotaka, anamgusa anavyotaka.
so the Holy Spirit muda wote he can touch him as he wants.
Kama unataka kuguswa na Yesu, lazima uwe umeshinda mahali fulani.
So if you want to be touched by Jesus, it must you should have something.
Kuna wengine wanakuja kanisani, ila kuna vitu hawajavibadilisha.
And there are other people who then there are other things who have never changed.
Wengine wanapokea, wengine hawapokei,
Others are just receiving, others are not receiving.
kwa sababu wao wamezoea kutapeliwa.
Because they have just been used to be called.
Ila Yesu wa mahali hapa,
But the Jesus of this place,
ili akupatie majibu,
if you want answers,
lazima uwe na discipline.
you must have discipline.
Kuna wengine hawapokei kwa sababu ndani yao wanaona mimi ni saizi yao.
The other people who are not receiving, because inside of them, they just see me as their size.
Sikiliza nikwambie, kuna mtu anaitwa Daudi.
Let me tell you, there is someone who just
Askatabahande labaneskatai.
David.
Haleluya. Kuna mtu anaitwa Daudi.
There is someone who called David.
Tutasoma habari zake hapa.
We will just read his name.
Daudi ili aingie kwenye ufalme,
David, when he just want to be in the kingdom,
ili lazima apambane na Goliati.
it was supposed for him to fight with Goliath.
Ndugu zake walimdharau, walimwambia huwezi kitu, lakini yeye alisema naweza.
His relative despised him. They just said that you can do anything. But him said again,
Alienda akapambana naye na akamuua Goliati.
he just want to fight with him and kill Goliath.
Alivyomuua Goliati, ndugu zake wote wakamheshimu.
And when he killed Goliath, and all his relatives respected.
Kuna watu wako hapa wananidharau,
And there is a people who despise me.
wananiona mimi kama mtoto wao, wananiona mimi kama mwanadamu mwenzao, wananiona mimi kama kijana mwenzao.
They just see me as their child. They just see me as their fellow human being. They just see me as their fellow.
Ila kuna ushindi nikiupata, utajua mimi ni baba yako, utajua mimi ni baba yako,
Here there is a winning when I get it. You know that me am your father. You know as your father.
na heshima ya lazima itaingia ndani yako na utaheshimu nilichobeba.
And the respect, it will enter in you. And you just respect in what I have just carried.
Anayepokea sasa hivi
Those who have just received in this is that the person who
ni yule ambaye heshima ya lazima iliingia siku nyingi, akaona huyu si wa kawaida.
that respect. And that's what this person is not
Inawezekana alikuwa na mimi Morogoro, akaona nilimnyanyuaga kiwete.
It's your supposed maybe was with He just saw me.
Alipoona nimemnyanyua kiwete, akanyoosha mikono juu, akasema huyu si wa kawaida, huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai.
And he just saw me and just raised his hand. And just said, this is not a normal person. This is a man of God who is not.
Imani ya lazima ikaingia,
And the faith entered him.
heshima ya lazima ikaingia.
And the respect has entered him.
Ilivyoingia, leo hatufanyi kazi kumwombea,
And when it entered, and today we are not doing a work of praying.
ninafundisha neno la Mungu peke yake.
I'm just teaching the word of God.
Anapokea pale alipo, kwa sababu imani ya lazima iliingia.
And they are just receiving because the faith entered him.
Wewe haupokei hapo ulipo, kwa sababu imani ya lazima haijaingia bado.
You are not receiving where you are. Because that faith is not in you.
Ila usiku wa leo ipo imani ya lazima inaingia, ipo nguvu ya lazima inaingia, na haitakuwa ya kawaida,
In the night of today, there is a faith. There is a power in you. And will not be a normal.
haitakuwa ya kawaida.
That will not be normal.
Utajua yuko Daudi hapa ambaye anawashinda magoliati wako.
And you know there is death. He will just win on the Goliath.
Zeketele mahades kapateli zemene zakatela mahade lizamandes katai.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wala sio ya kawaida,
This is not a normal thing.
wala sio ya kawaida,
It's not a normal thing.
wala sio ya kawaida.
It's just not a normal thing.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you what.
Ndugu zake Daudi walimuona Daudi ni sawasawa na wao.
So the relatives of David just saw David as their size.
Walimuona Daudi ni mwanadamu kama wao.
They just saw David as their fellow human.
Tena alikuwa mtoto wa mwisho.
So David was just the last son.
Wakamwona ni saizi yao, lakini kumbe ndani yake amebeba ufalme.
And just so like there is their own church. But inside there was a king born in it.
Hata wewe unayedharau mahali hapa
Even you are just despising this area,
ni kwa sababu unaniona wa kawaida,
it's because you are just seeing me as a normal.
hauoni ufalme.
You are not seeing the kingdom.
Kwa macho ya mwili unamuona mwanadamu, ila kwa macho ya rohoni yuko Baba aliye mbinguni ndani yangu, yuko Yesu anayejibu ndani yangu, yuko Yesu anayejibu ndani yangu.
By the normal eyes, you are just seeing a human. I see the realm of the spirit. There is a Father. There is a Jesus who makes answer. There is a Jesus who makes answer.
Kwa macho yako ya kawaida ninakuambia umedanganywa, ninakuambia umedanganywa.
But in the normal eyes, yeah, you are just deceiving me. You are just being deceived.
Akili yako imekudanganya, mawazo yako yamekudanganya.
Your brain just deceives you. Your thoughts deceives you.
Walikuambia ni wa kawaida, haijawahi kuwa kawaida.
They just told you that you are normal. But you are not a normal.
Mimi sio wa kawaida, nimetumwa kama Daudi, nimetumwa kama Daudi, nimetumwa kama Yusufu, nimetumwa kama Daudi.
You are just not normal. I just be sent as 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 David.
Magoliati wote wanaozuia crown zako, wanaozuia matarajio yako, usiku wa leo watayaachia.
All the Goliath, all who are just who are just to tonight they are gone.
Zemeta sota, ili tupime uwezo wa Mungu aliye ndani yako.
If you want to see the quantity of God in you,
Hatuhitaji kuona ukawaida.
we should not see the normality in you.
Hata kama ukimuua adui yako,
Even if you just kill your enemy,
hatuhitaji kuona ukawaida juu ya hayo mauaji.
we don't need to see the normality when you kill him.
Daudi alipomuua Goliati
When David just killed Goliath,
hakutumia silaha za kawaida,
he didn't use the normal weapons.
hakutumia AK-47 machine gun,
He didn't use the AK-47 machine gun.
hakutumia risasi aina yoyote,
He couldn't use any shot.
hakutumia mabomu ya aina yoyote.
He couldn't use any bombs.
Alichukua mawe matatu malaini
He just take three easy stones.
ili muujiza usio wa kawaida,
If you want to get something,
ili heshima ya Mungu wako ionekane,
if you want to go, you are going to be respected.
lazima usiwe wa kawaida.
You should not be normal.
Ukifundisha isiwe kawaida,
When you just teach, you should not be normal.
ukiombea isiwe kawaida,
When you just pray, you should not be normal.
ukifanya biashara isiwe ya kawaida,
When you do business, you should not be at normal.
ukisalimiana na mtu isiwe ya kawaida.
When you just speak to the person, you should not be at normal.
Mawe matatu malaini
Three easy stones
kwa mtu ambaye amejiandaa kwa ajili ya vita
for that person who was just prepared for the war.
na mavazi ya kuzuia risasi
And the a moment,
na mavazi ya kuzuia mabomu,
and those clothes a moment clothes.
anakutana na kijana mdogo mwekundu,
And he just met a fellow, a red
mtoto wa mwisho anayependwa na baba yake,
a last son who just been loved by his father.
mtoto ambaye ndugu zake wanamdharau,
A child who is just been despised by his brother.
mtoto ambaye anapenda kushinda maporini na kondoo.
A child who